Habari na hujambo mpenzi mtazamaji, si shaka kwetu ubuheri wa afya. Sisi ni K'S Royal College TV na kipindi hewani ni sekunde 360. Mbele yako ni Eli Mpagike na nyuma ya kamera tunaye Mloe John, atakuwa nasi kukuletea habari zote na yote yanayojiri katika kipindi hiki. Lakini leo tunaye mgeni kutoka katika chuo cha afya na sayansi K'S Royal College, atatuambia yeye ni nani na ana wadhifa gani ndani ya chuo cha afya na sayansi K'S Royal. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii kunikaribisha katika K'S Royal TV. Mimi kwa majina naitwa Edward_Aloyce, ni mkuu wa chuo cha afya ya sayansi K'S Royal College.
Asante ndugu mkuu wa chuo. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, leo tunaye mkuu wa chuo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema leo tunayo taasisi ya sayansi na afya K'S Royal ndani ya studio yetu ya K'S College TV. Mkuu wa chuo, kwanza nipende kutoa pongezi kwako kuhusiana na chuo, kwa sababu tumekuwa tukisikia mengi kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K'S Royal na mengi yake ni mambo mazuri, lakini kabla ya wewe tumekuwepo na baadhi ya watumishi wa chuo cha afya na sayansi K's, lakini pia tulikuwepo na wanafunzi ambao walitupatia picha kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K's. Tukajiuliza kama mto unaotiririsha maji unatiririsha maji masafi kiasi kile, je, chemchemi yake itakuwaje? Kwa sababu walitupatia ni vitu vizuri, tukajiuliza anayewasaidia hao watu kupata hivyo vitu ni yuko kwa namna ipi? Lakini leo tunashukuru kukupata mahali hapa. Lakini Waswahili walituambia mafanikio ya safari ya miguu kinachopongeza ni kichwa, kwa sababu ndicho kilichobeba akili ya kuwezesha miguu kufika pale ilipofika. Lakini leo tunatamani tujifunze machache kutoka kwako kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K's, na haya yatakayozungumzwa hapa tunaamini ndio picha kamili ya chuo cha afya na sayansi K's Royal. Hivyo tunatamani watazamaji wetu waelewe machache kwanza kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K's Royal.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilijitambulisha, mimi ni Edward_Aloyce ambaye ni mkuu wa chuo cha afya cha sayansi K'S Royal Mbeya. Chuo chetu ni chuo cha afya ambacho kinapatikana Mbeya mjini, maeneo ya Soweto, na chuo hiki kina ithibati kutoka NACTVET, yani kimesajiliwa na Baraza la Taifa ya Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, kwa usajili kamili kabisa. Kama ambavyo nimesema, chuo chetu kina ithibati ambao registration number yake ni registration number ambayo ni Health and Allied Sciences 135, ambapo chuo hiki kilisajiliwa rasmi toka mwaka 2014 na mpaka sasa tunaazimisha miaka 10, yani anniversary miaka 10 ya toka chuo kimeanzishwa. Kwa hiyo wahitimu wetu wa kwanza walihitimu mwaka 2016 kwa ngazi ya certificate, yani astashahada. Kwa katika chuo chetu sisi tuna baadhi ya course, lakini tuna course mama mbili ambayo ni ufamasia pamoja na uafisa tabibu, yani clinical medicine, ambapo tunatoa kwa ngazi mbili. Tunatoa kwa ngazi ya certificate ambayo ni miaka 2, lakini pia na diploma ambayo ni ya miaka 3. Lakini sambamba na hilo kwenye kozi mama tunawapokea wanafunzi wote ambao wanafanya upgrading. Maana kuna wanafunzi unakuta alishia mwaka mmoja, miaka 2, sasa anataka kuja kufanya upgrading, kujiendeleza zaidi kimasomo. Kwa hiyo hawa wanafunzi pia tunawapokea. Kwa hiyo hizo ni kozi mama ambao ni famasia pamoja na uafisa tabibu. Lakini pia tuna kozi nyingine ambazo ni za muda mfupi. Tuna kozi mbili, ambapo kozi ya kwanza ni computer application, ambapo tunafundisha wataalamu, watu mbalimbali ambao wamemaliza form 4, wamemaliza form 6 na mtu yeyote yule ambaye yuko interested, ambaye anawiwa kuja kujifunza kompyuta, naye anaweza akapata mafunzo katika chuo chetu, kwa sababu tuna kompyuta za kutosha kabisa za kuwezesha miundombinu iko vizuri ya kumwezesha mwanafunzi huyu ambaye anataka kusoma computer application kuja kujifunza na kufanya vizuri. Lakini pia tuna kozi nyingine ambayo ni ya wahudumu ngazi ya afya, wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hawa wanafunzi tunao ambapo wao Wameletwa na serikali. Kwa serikali imetuamini sisi kama taasisi kwa serikali imetuamini kwamba tunaweza tukaisaidia serikali katika kutengeneza wataalamu hawa ambao ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii, yani community health workers. Kwa hiyo tunao pia hapa chuoni ambapo wanajifunza kwa muda wa miezi 6.
Asante ndugu mkuu wa chuo, lakini pia kwa machache ambayo umeyazungumzia, tukiangalia vitu ambavyo umevizungumzia upande wa kozi ya CHW, lakini pia umegusia na baadhi ya mafanikio kwa maana ya kutoa wataalamu kwenye kozi kuanzia ngazi ya after shahada kwa maana ya certificate, lakini pia mpaka stashahada kwa maana ya diploma. Ukigusia swala la CHW kwamba hao ni wanafunzi ambao wameletwa na serikali, tunaamini vipo vyuo vingi ambavyo huenda vilikuwa na nafasi ya kuchaguliwa, lakini vimechaguliwa vichache na ninyi mkiwa miongoni mwao. Kwa sisi tunaoangalia details ndogo ndogo, tunaweza tukasema hiyo ni moja ya sifa ya ubora wa chuo cha afya na sayansi K's Royal, na ndio maana mkaaminiwa na serikali. Kwa hiyo kama ingekuwa hiyo ndio point yetu kuangalia ubora, tungeweza kuishia hapa katika interview zetu kwamba bwana, kwa kigezo hiki serikali imewaamini na serikali ndio msimamizi wenu mkuu. Tunaamini kwamba chuo cha afya na sayansi K's Royal ni chuo ambacho ni bora mpaka kimetazamwa na serikali kwa namna hiyo. Lakini tukirudi kwenye kozi mama, umezungumzia kuzalisha wataalamu kwenye hizo ngazi mbili, stashahada pamoja na shahada. Labda mafanikio yapi ambayo mmeyapata? Nataka tupate progress ya hawa ambao wametoka, kwa sababu hawaishii kwenye kuipata tu taaluma vyuoni. Baada ya hapo, aidha kuna ambao wameingia serikalini wamepata ajira, au kuna ambao wameenda kujiendeleza na vyuo vikuu kwa maana ya bachelor degrees, au walioenda mbali zaidi, kwa sababu kuna wengine malengo yao si kuishia diploma na ninyi mnaishia diploma, lakini pia baada ya kumaliza mtu anahitaji kupata ajira. Ni mrejesho upi au kwa tathmini ambayo mnaifanya na ni kwa kiwango kipi wanafunzi ambao mmewazalisha wamepata kuendelea katika maeneo tofauti, kama maeneo ya kazi, lakini pia kujiendeleza kitaaluma?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza niseme tu kwamba tunajivunia sisi kuwa miongoni mwa vyuo ambavyo ni bora nchini Tanzania kwa kutoa wataalamu ambao wana ujuzi na wana weledi mzuri wakiwa na nidhamu ya hali ya juu wanapokuwa huko maeneo mengine ambao wanafanya kazi nje na masomo walipokuwa hapa chuoni. Ni feedback nzuri ambazo tunazipokea kutoka kwa wanafunzi wetu ambao wamemaliza au wamehitimu mafunzo yao hapa katika chuo chetu hiki. Kwanza tunapata mrejesho kutoka kwa wazazi ni namna gani ambavyo wanajaribu kuona na wanajaribu kunufaika, wananufaika na watoto wao kuwaleta hapa chuoni, tumewapatia elimu na sasa wapo huko wanaihudumia jamii. Na katika kuhudumia jamii pia mrejesho sio mbaya, ni mrejesho ambao ni mzuri kwamba wanafunzi wako vizuri, ni wanafunzi ambao ni huko wanahudumia jamii huko kwenye hospitali, wengine wapo kwenye mataasisi mbalimbali ya afya, lakini pia hawaishii hapo. Kuna wengine ambao wanaweza kujiendeleza kimasomo, kuna wengine wanajiendeleza mara tu baada ya kumaliza masomo yao hapa wanaenda level nyingine ambao ni degree au shahada. Kwa mapokeo ni mazuri na tuna baadhi ya wanafunzi pia, tuna mifano mizuri kabisa ya wanafunzi ambao pia wanasoma nje ya nchi. Tofauti kabisa na hapa Tanzania, wako nje ya nchi, lakini ni product au ni zao la chuo hiki. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunatoa wanafunzi ambao ni wana ubora mzuri wa hali ya juu, nidhamu iko vizuri na watu ambao wanajielewa na wanaelewa nini misingi ya maisha na wanatakiwa kuifuata.
Asante. Zungumzia swala la ubora kwa maana ya taaluma zao. Tunachoamini ubora wa mtaalamu yeyote, awe ni mtaalamu wa afya, mtaalamu wa uchumi au kwenye sekta yoyote ile, ubora hautegemei taaluma au wa kile kitu ambacho anakifundisha darasani. Ndio maana ukifuatilia kumekuwa na kasumba hasa katika siku za hivi karibuni, baadhi ya wataalamu wamekuwa wakilalamikiwa kwa matendo maovu ambayo yanachafua taaluma zao, ikiwemo mambo ya rushwa, lakini pia hata maeneo makubwa ambayo yanaathiriwa na utovu wa nidhamu. Hivyo kama ni wataalamu wa afya wanawatibu wagonjwa vibaya, ndivyo. Kwa hiyo hii ikatupelekea tuamini kwamba ubora wa mtaalamu sio taaluma peke yake, kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo nje na taaluma yake. Ninyi kama taasisi mnafanya vitu gani ili kuhakikisha kwamba mbali na taaluma anayoipata Basi mnadharisha wataalamu ambao wapo bora katika kila sekta, ukianzia upande wa maadili, lakini pia hata taaluma yake kichwani. Mnafanya vitu gani ili kuhakikisha hilo kwamba tupeleke product ambayo ina ubora wa 100% kwenye jamii, ili wagonjwa wakatibiwe vizuri, ukaepukana na vitendo kama hivyo vya rushwa? Ninyi kama taasisi mnafanya kitu gani?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Cha kwanza nilizungumza awali kwamba chuo chetu sisi ni chuo ambacho ni bora sana, manake kiko vizuri, miundombinu yake iko vizuri. Tuna maabara ambazo kwa upande wa famasia tuna compounding laboratory ambayo inawasaidia wanafunzi kufanya mazoezi kwa vitendo, lakini tuna clinical laboratories ambazo zinasaidia pia wanafunzi kufanya mafunzo kwa vitendo, lakini pia tuna clinical skills laboratory ambazo zote hizi ni miundombinu ambayo chuo tumeiweka. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taaluma ambayo tunaitoa inakuwa ni taaluma ambayo ni bora zaidi. Lakini pamoja na hilo, umesema kwamba mtu kuwa bora sio kitaaluma tu, lakini pia hata professionalism yake ikoje.
Yes.
Sasa hapo ambacho sisi kama taasisi tunachokihakikisha ni kwamba kwanza mwanafunzi anatakiwa afundishwe maadili, na hayo maadili ni maadili ya taaluma yake, kwamba taaluma yake yeye mwenyewe anatakiwa kuifanyia nini, na yeye kama yeye afahamu miiko ya taaluma yake, nini ambacho anaruhusiwa kufanya na kitu gani ambacho anazuiliwa kufanya. Ndio maana tunawafundisha, kuna baadhi ya masomo ambayo yanahusisha maadili, kuna ambayo yanajaribu kuelekeza miiko ya kwenye taaluma za afya, na lakini pia na professionalism yake kwa ujumla, kwamba unatakiwa uishi vipi wewe kama mtaalamu wa afya. Tunasema medical ethics zile ambazo zinawaongoza hawa wanafunzi wetu, ili baadaye wanapokuwa wanamaliza mafunzo yao hapa chuoni inakuwa ni rahisi pia hata wao wenyewe kujiongoza kule, kwa sababu ameshafundishwa maadili ya taaluma yake na miiko, ni misingi gani anatakiwa kuifuata kama yeye mtaalamu wa afya. Kwa hiyo tunasimamia maadili kwa kuwafundisha madarasani hizo medical ethics pamoja na professionalism ya taaluma yake anayosoma, aidha ni clinical medicine au ni pharmaceutical science au kama ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini pia na kompyuta hatuwezi kuacha, kwa sababu pia lazima nao tuwape maadili ambayo yatawaongoza huko wanapokuwa wanahudumia jamii.
Asante. Lakini pia kwenye upande wa maadili, tunavyozungumzia maadili ya mwanafunzi inategemea pia na maadili ya mtu ambaye amerasimishwa au anawajibika katika kumpatia maadili mwanafunzi huyo. Kumekuwepo na vitendo hasa vya unyanyasaji au rushwa kutoka kwa rushwa kwenye taasisi nyingi za elimu, tukizungumzia vyuo vikuu, lakini pia hata vyuo vya kati, na mara nyingi rushwa hiyo inatokea kwa minajili ya rushwa za ngono, mwanafunzi, mwalimu kwa mwanafunzi, na mazingira kama hayo ambayo yanaweza yakasababisha nidhamu ya mwanafunzi pia ikawa chini vile vile. Ninyi katika chuo chenu hili limekaa vipi? Kuna kesi za aina hiyo au jambo hili limekaa vipi katika chuo cha K's?
Asante. Cha kwanza nishukuru kwa swali hilo, lakini cha kwanza niseme kwamba siku zote hata serikali yenyewe imepiga vita sana kuhusu masuala ya rushwa, na rushwa siku zote tunasema ni adui wa haki, na hiyo rushwa inakuwa katika misingi mingi sana. Kuna rushwa za pesa, kuna rushwa za ngono. Kwa sisi kama taasisi ili kujaribu kutengeneza mazingira hayo ya kuweza kuondoa hizo rushwa, hasa rushwa za ngono vyuoni, kwa sababu ndio kitu ambacho inakuwa ni kama ni kilio zaidi kwenye baadhi ya taasisi. Sasa taasisi kama sisi hapa, sisi ni kama walezi, sisi ni wazazi ambao tunatakiwa tuwatengeneze vijana wetu hawa wawe katika mazingira ambayo ni mazuri, na wanapokuwa katika taasisi wajifeel kuwa comfortable. Sisi kama taasisi tumefanya nini sasa? Kama taasisi, cha kwanza kuna dawati ambalo limeandaliwa ambalo ni dawati la jinsia. Hili dawati limepewa majukumu yote ya kuhakikisha kwamba wanasikiliza kesi zote ambazo zitakuwa zinahusisha mwanafunzi kuwa kunyanyapaliwa kwa aina yoyote, aidha amenyanyapaliwa na mwanafunzi mwenzake na mwalimu au mtumishi yoyote katika taasisi. Hilo dawati limepewa hayo mamlaka ya kuhakikisha kwamba wanasimamia mazingira yote ambayo yanakuwa yanahusisha rushwa ya ngono. Kwa hiyo tumejizatiti kwa hilo, ndio maana tuna hilo dawati, tumelipa mamlaka hayo ifanye hizo kazi.
Okay, yes, kwa hayo ambayo mnayafanya na ambayo tayari mmekwisha kuyafanya, Taasisi inakuwa na maono yake, inatamani kufikia wapi, na ilipo sio dhamira yake ya mwisho, inatamani kufanya mambo makubwa zaidi. Labda ninyi kama chuo mna mpango upi kwa miaka kadhaa ijayo, tukimaanisha kwamba kwenye upande wa kutanua zaidi uwanja wenu wa kutoa elimu mnategemea kufika mahali gani? Labda mnatamani kuongeza kiwango cha elimu kwamba mfikia hata bachelor degrees au kutanua zaidi idara mbalimbali ili muweze kuongeza wigo wa utoaji wa huduma kwa jamii.
Sawa, asante kwa swali. Of course, kila taasisi inapokuwa imeanzishwa inakuwa ina maono ambayo hayo maono yanakuwa yametengenezwa kwa ajili ya kuproject future ya mbele ya baadaye kwamba baadaye itakuwaje, Unaona?
Kabisa. Fanya kitu gani?
Sasa sisi kama taasisi hatujaishia tu hapa, kama ambavyo nimezungumza kwamba tuna kozi mama ambazo ni clinical medicine pamoja na pharmaceutical science, lakini sio kwamba ni lengo letu kwamba tutaishia hapa hapa. Lengo letu ni kwamba tutapanua zaidi, tutaongeza kozi zaidi ili tuweze kutengeneza wataalamu wengi zaidi, kwa sababu kama serikali imetuamini sisi tunaweza kuzalisha wataalamu bora, kwa ni bora tuendelee kuisaidia zaidi serikali kwa kuzalisha wataalamu wengi zaidi, tofauti na hao ambao tunazalisha sasa hivi ambao ni hao afisa tabibu pamoja na famasia.
Serikali,
Kwa hiyo tuna plan kwamba kuna kozi zingine tutaziongeza, lakini pia tunapokuwa tunaendelea vile kukipanua chuo, kukitangaza chuo, ni malengo yetu kwamba baadaye tunaweza tukafikia hatua sasa ina move katika hali ya kuitwa college, tunatamka sasa ni university.
university.
Kwa hiyo ni miaka ambayo tunajaribu kumulika huko kwa mbele.
Na katika kipaumbele cha kozi ambazo mnafikiria kuzianzisha, labda ni kozi zipi ambazo mnalipatia jicho kwa kipindi hicho ambacho mtakuwa mnaongeza hizo kozi?
Of course kozi ambazo tumejaribu kuzitafakari kwa haraka haraka kwamba ni kozi zipi tu ambazo tunaweza tukazianzisha ni nursing ambao au wauguzi na ukunga, lakini pia tutakuwa na hao maafisa tabibu ambao ni wa meno, clinical dentist, lakini pia na medical laboratory tunaweza tukaongeza pamoja na hao wataalamu wa viungo bandia, hao ma physiotherapist. Hivyo ndio vipaumbele vya kozi baadhi ambao tunatamani sisi tuje tuziongeze hapo mbeleni.
Kwa hiyo kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, kama unawiwa kusoma dental, kama unawiwa kusoma physiotherapist, kama unawiwa kusoma mambo ya medical laboratory, K's inakuletea hizo course kwa miaka kadha ijayo. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mzazi unatamani kumwona mtoto wako aje asome kiwango hicho, kama kwa sasa yupo sekondari mpaka atakapofikia muda wa kufika chuo, basi kozi hizo utazipata ndani ya chuo cha afya na sayansi K's Royal kilichopo Soweto jijini Mbeya, yani center kabisa ya jiji. Naam, asante mkuu wa chuo kwa maelezo yako mazuri. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, kabla tujaendelea na kipengele kinachofuata, kwanza tupate matangazo ya wadhamini wanaosimamia show nzima ya kipindi chetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kuna jambo zuri leo nataka kukushirikisha. Uzuri wa pati sio mapambo tu, vinywaji wala msosi mtamu. Pati inanogeshwa na vionjo wewe. Hapa nazungumzia keki kutoka kwa Rene Cakes and Bites kwa shughuli pambe, kuanzia birthday party, engagement, send off, harusi, shughuli nyingine nyingi na hata zawadi kwa rafiki, mpenzi, ndugu na jamaa. Tuone Rene Cakes and Bites kwa keki tamu zenye ladha na mvuto machoni. Na kuhusu gharama usiulize, ni bei poa na ni nafuu kabisa. Mfurahishe mzawadiwa wako kwa keki tamu zenye ubora wa hali ya juu. Jukumu lako ni kutuamini ili sisi tukuaminishe ubora wetu. Karibu Rene Cake and Bites. Tunapatikana magorofani jijini Mbeya. Tunafanya delivery ndani na nje ya jiji la Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0746 05 98 47 24/7, yani masaa 24 kwa wiki. Rene Cake and Bites, namba moja kwa ubora.
Hayo ni matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini wetu wanaodhamini kipindi chetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini tukirejea kwa mgeni wetu, tunaamini wataalamu wazuri wanaandaliwa kupitia mipango mizuri, hasa tukiangalia mipango ambayo inaandaliwa na serikali kupitia wizara zake.
Na mipango hiyo inaandaliwa na inatumika kwenye taasisi za elimu kuanzia shule za awali, shule za msingi nikimaanisha shule za upili na mpaka kwenye vyuo ambao ndio wazalishaji wa mwisho wa wataalamu ambao wanaenda kuitumikia jamii. Ninyi kama chuo mnaweka mbinu zipi ili kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho serikali inatamani kitokee kupitia ninyi wazalishaji wa wataalamu ndicho kitu ambacho kinatokea? Mmeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba mnazalisha wataalamu ambao wanaenda kuisaidia jamii kama serikali inavyohitaji?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako ambalo ni zuri kabisa. Kitu cha kwanza kama ambavyo nilizungumza kwamba sisi kama taasisi, kwa sababu tumepewa dhamana na serikali kuhakikisha kwamba tunazalisha wataalamu ambao wataalamu ambao ni wazuri, ambao wamejengewa uwezo kwa kufanya kwa vitendo pamoja na nadharia. Kwa kama taasisi au kama chuo ambacho kinatoa mafunzo kwa ngazi ya afya, cha kwanza nimesema sisi kama chuo tuna miundombinu ambayo ni bora sana, ambayo imetengenezwa kwa ajili tu ya kumsaidia huyu mwanafunzi kuweza kupata zile skills, yani kuwa na uwezo wa kufanya vitu kwa vitendo, kama ambavyo nilizungumza kwamba tuna maabara ambazo zinatuongoza sisi kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi tunamjengea uwezo ambao ni mkubwa zaidi na umahiri ambao utamsaidia baadaye huko, ambapo nilitaja kuna hizo clinical laboratories, kuna hizo compounding laboratories, alafu tuna clinical skills ambazo zote zile zimewekwa kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanafunzi kupata ujuzi. Lakini sambamba na hilo tunakuwa tuna walimu ambao ni mahiri zaidi, ambao wako well trained, wamepata mafunzo thabiti kabisa kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ambayo ni bora kwa kufuata misingi au kwa kufuata mitaala yote ambayo imewekwa na serikali kwamba tutumie mitaala hii katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafikia malengo yao kwa ngazi ya diploma kwa kiwango fulani. Lakini pamoja na miundombinu ya chuo, sisi kama chuo tuna hospitali ambazo zinatumika kwa hawa wanafunzi kuwajengea uwezo wa wao sasa kufanya vitu kwa vitendo nje na nadharia ambazo wanafundishwa darasani. Na baada ya sisi kuwafundisha kwenye maabara zetu, kwa tunategemea hawa wanafunzi wataenda hospitalini kwenda kuhudumia sasa wagonjwa ambao ni katika mazingira ambayo yana uhalisia, na mtoa katika kutumia midoli tunapokuwa tunaishi nayo kwa clinical skills, au labda kutengeneza baadhi ya chemicals wanapokuwa compounding laboratory. Sasa tunampeleka hospitali kwenda kutengeneza sasa ule kufanya ule uhalisia ambao amefundishwa darasani. Kwa hiyo tuna hospitali mbalimbali, tuna hospitali ambazo ziko chini ya jiji la Mbeya tunavitumia. Kwa hiyo vituo vya afya vyote ambavyo viko chini ya jiji la Mbeya tunavitumia, lakini tuna hospitali ya mkoa pia tunaitumia, hospitali ya rufaa ya mkoa tunaitumia, lakini pia tuna hospitali ya kanda Nyanda za Juu Kusini Mbeya nayo pia tunaitumia, pamoja na baadhi ya hospitali ambazo ziko karibu na sisi kama Tukuyu. Kwa hizo ni hospitali ambazo tunazitumia kuwafanya wanafunzi wetu wanakuwa ni mahiri zaidi, wanakuwa na ujuzi wa kutosha ili kuweza kuhudumia jamii mara baada ya wao kuwa wamemaliza masomo yao hapa chuoni.
Kuna baadhi ya watu ambao taaluma ni kigezo kikubwa katika kumleta mwanafunzi shuleni, lakini kuna baadhi ya vitu, kuna zile details ndogo ndogo ambazo kuna watu wanaweza kazitumia kusema kwamba hapa nimpeleke mwanafunzi wangu kitaaluma, tumeona tayari mko vizuri. Je, mna kitu gani kingine kizuri cha kujivunia ili mtu ambaye ameshashawishika na taaluma anaweza pia akashawishika kupitia kitu hicho, kwa sababu unaweza kuwa vizuri kwa taaluma, lakini kuna kitu kikiwepo kitamzuia huyo mtu kumleta mwanafunzi katika chuo chako. Mbali na taaluma, ninyi mnajivunia kitu kipi kingine kuhakikisha mazingira mazima ya ubora kwenye taaluma ya mwanafunzi?
Of course, lengo mama la kila mzazi anapokuwa anamleta mwanaye kupata elimu katika chuo chetu, kitu cha kwanza ni taaluma. Lakini pamoja na taaluma kwamba tumetengeneza misingi ambayo ni mizuri ya kitaaluma, lakini kuna mazingira pia ambayo mwanafunzi tunamtengenezea tu kwamba nje na taaluma kuna maisha mengine yapo. Mfano kuna michezo, kwa hiyo maana yake tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu wanashiriki michezo ya kila aina, na huwa tuna kipindi ambacho kinafika kama wanafunzi wanafanya baadhi ya michezo nje na nini na taaluma. Kwa hiyo pia inakuwa ni kama sehemu ya kumtengeneza kuweza kurefresh mind, asije tu akaona kwamba taaluma taaluma peke yake. Mwisho siku ukifanya mambo katika mazingira hayo, sasa hivi tuna tatizo la akili kwa vijana wengi. Sasa mtu ukimtengenezea mazingira ya kuwa yeye ni busy na taaluma, busy na taaluma bila kufanya refreshment, sometimes inakuwa ni changamoto. Lakini pia pamoja na kwamba kuna michezo hiyo, kwamba tuna viwanja ambavyo vinasaidia mwanafunzi kufanya hiyo michezo yake, lakini mazingira bora ya huyu mwanafunzi kukaa, makazi nacho ni kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu kama mwanafunzi huyu anapokuja chuoni anapata elimu ambayo ni nzuri, lakini kama mazingira ambayo yeye anaishi hayako vizuri, pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuna hostel ambazo hizo hostel zipo kwa bei ambayo ni rafiki kabisa, ambao kila mzazi anaweza akaweza kumudu kulipia hizo gharama.
Rafiki kabisa.
Kwa hiyo mazingira ya hostel nao ni mazuri ambayo inamruhusu mwanafunzi pia hata yeye mwenyewe anapokuwa kule hostel kujisomea yeye mwenyewe nje na huku na nje na anapokuwa mazingira ya chuo. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vinaweza kuwa ni sifa mojawapo ya chuo. Kwa lakini pamoja na yote hayo ambayo nimezungumza, lakini sisi pia kama chuo au taasisi tumeruhusu uwepo wa fellowship ambapo wanafunzi wana haki ya kuabudu. Pamoja na kwamba kuna kusoma, lakini mwanafunzi pia lazima abudu, lazima amshirikishe Mungu. Kwa hiyo manake kama taasisi tumetenga siku maalum kabisa kwa wanafunzi hawa kuabudu. Kwa hiyo kila mtu anaabudu kulingana na anachokiamini Mungu wake anayemwamini. Kwa hiyo madhehebu yote yapo kwa ajili ya kuhakikisha fellowship zao zinaenda vizuri, kwa sababu kuna kama hivyo baadhi ya wazazi wanaamini kwamba ukipeleka katika chuo ambacho sometimes kinasimamia pia misingi ya dini, muda mwingine inakuwa ni best au ni bora zaidi kuliko kumpeleka katika vyuo ambavyo unakuta vingine havisimamii hata misingi ya dini. Kwa hiyo mzazi anakuwa anashawishika pia kwamba nikimpeleka chuo fulani angalau misingi ya dini pia inalindwa katika kile chuo. Kwa hiyo maanake pia mtoto wake atakuwa katika misingi ya kitaaluma, lakini pia katika misingi ya kidini.
Hiyo ni sala na kazi.
Ndio, lakini pamoja na kwamba sasa yote hayo tunayafanya kwa ubora mkubwa, lakini pia kama chuo tuna usafiri ambao unaweza kurahisisha yote hayo ambayo nimeweza kuyazungumza. Mafunzo kwa vitendo yanavyokuwa yanafanyika, aidha ni hapa chuoni au wanapokuwa nje ya chuo. Kwa tuna usafiri ambao upo kurahisisha yote hayo yafanyike kwa ubora ambao ni mkubwa zaidi bila kutengeneza usumbufu wowote kwa wanafunzi hawa.
Kwa hiyo mpaka hapa unatuhakikishia kwamba swala la kufeli kwa mwanafunzi atakuwa ameamua mwenyewe sasa kufeli, kwa sababu ninyi kama chuo mmeshamtengenezea mazingira ya kutosha kuhakikisha kwamba yeye anafaulu vizuri katika masomo yake. Lakini tukienda katika kumaliza kipindi chetu, tunaweza tukamaliza kwamba tunaamini taaluma au elimu ndio msingi wa mambo yote. Professionals zote zinategemea taaluma. Katika pita pita yangu mtandaoni nilishawahi kuona andiko moja likieleza kwamba namna nzuri ya kuliangamiza taifa si kutumia silaha, yani hauwezi ukatumia mitutu, hauwezi ukatumia AK47, hauwezi ukatumia kifaru ili uangamize taifa. Hiyo itakuwa ni namna ngumu zaidi. Akasema kwamba namna nzuri kuliangamiza taifa ni kuharibu mfumo wa elimu. Waruhusu wale walioshindwa masomo yao, wale wenye uwastani wa chini ambao hautakiwi kuendelea, waruhusu failures waendelee na masomo mpaka elimu za juu, kwamba wafike vyuoni wawe nao pia watoke wawe graduates wa taaluma fulani, ndivyo. Alafu wakasema kwamba baada ya hapo utaanza kushuhudia uchumi ukiporomoka, uchumi ukidorora mikononi mwa wachumi wasiokuwa na weledi. Alafu utashuhudia wagonjwa wakipoteza maisha mikononi mwa madaktari wasiokuwa weledi au wataalamu wa afya wasiokuwa weledi. Na mwisho akasema kwamba utashuhudia taifa likiteketea mikononi mwa viongozi wasiokuwa na weledi vile vile. Ninyi kama taasisi au wewe kama mkuu wa taasisi unautazama vipi huu ujumbe ukilinganisha elimu na wataalamu ambao wanatumika katika kutoa huduma mbalimbali kwa jamii?
Asante. Kwanza niseme tu kwamba taifa lolote lile ambalo linakuwa haliweki misingi mizuri ya kielimu ni taifa ambalo kwanza ni kama limejiandaa kuporomoka katika nyanja zote, haijalishi ni kisiasa, ni kiuchumi, au katika masuala ya kijamii, taifa la design hiyo linakuwa limejiandaa kuporomoka. Lakini sasa kwa sababu sisi nchi yetu Tanzania, pamoja na kwamba kuna mitazamo mbalimbali kuhusu elimu, lakini kwa upande wangu mimi kama mkuu wa taasisi naweza tu nikasema kwamba katika kuhakikisha kwamba tunajaribu kupunguza hizo adha ambazo zinaweza zikatokea kwa kuzalisha wataalamu ambao wanakuwa hawana uelewa au hawana ueledi ambao ni mzuri, hawana umahiri wa kutosha. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unashirikisha wadau ambao ni wazazi wenyewe, kuhakikisha kwamba vijana wao wanatengenezwa katika mazingira ya kuipenda elimu toka wanapokuwa wamezaliwa, wanapokuwa ni watoto wadogo, mpaka wanafika hatua ya kwamba wao wamefika kwenye zile balehe ambazo mara nyingi zile balehe ndio zinapelekea hawa vijana kuharibikiwa maisha yao kama mzazi au walezi hatutakuwa makini. Sasa mi najaribu tu kuona kwamba njia rahisi ya kuweza kuondoa hiyo dhana ambayo umeizungumza ni kujaribu tu kuweka mazingira mazuri kwa wazazi ambao ndo watu wa kwanza ambao wanakuwa wanaishi na hawa vijana. Lakini sasa wakishaelewa umuhimu wa elimu hawa wazazi, kwa wanapokuja kutuletea sisi huku, pia inakuwa ni sehemu na sisi tunatumika kama walezi kuhakikisha kwamba sasa hawa vijana ambao tunaletewa tunahakikisha tunawatoa katika ile nadharia ambayo ni ina misingi ya kupotosha au misingi ya kuharibu taasisi na taifa kwa ujumla. Kwa kufanya nini sasa? Ni kutengeneza misingi ambayo hawa vijana tutawalea katika maadili ambayo ni bora zaidi. Kama ambavyo nilizungumza mwanzo kwamba wanapokuwa chuoni hawa vijana wetu tunahakikisha kwamba ile miiko ya taaluma zao wanakuwa wanafahamu na afahamu umuhimu wa kile ambacho amekuja kukifanya hapa chuoni, kwamba ni taaluma na hiyo taaluma afahamu miiko na misingi yake katika hiyo taaluma yake.
Kumekuwa na usemi kwamba nchi za wenzetu, mataifa ya wenzetu, tumekuwa tukiamini hasa mataifa ya Ulaya, tunaamini au tunatazama kwamba wanaamini zaidi katika vipaji tofauti na elimu, lakini sisi kwetu tunatazama zaidi elimu na sio vipaji. Hiyo ni nadharia, ni mitazamo ambayo tunayo, lakini kiuhalisia tunaamini hivyo, lakini hatujui kama kuna uhalisia wa 100% ndani yake au haupo. Ninyi kama taasisi ya elimu mnazingatia vipi vipaji vya wanafunzi kuhakikisha licha kuwa anakuza elimu yake, lakini pia anayo nafasi ya kukuza kipaji chake? Naamini kwenye taasisi yako unao wachoraji, unao waigizaji, unao waandishi mbalimbali wapo ndani ya taasisi. Mnatumia mbinu zipi kutambua vipaji vya wanafunzi na kuhakikisha kwamba mnakuza vipaji vyao?
Asante ndugu mtangazaji, kwanza tu niseme kwamba tunasema kwamba kipaji bila elimu muda mwingine huwa inakuwa ni kama kazi bure pia. Kwa maana yake kipaji na elimu ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Sambamba
Kwa hiyo na sisi kama taasisi na pia kama walezi wa wanafunzi wanapokuwa hapa chuoni pia na sisi tunawajibika kuhakikisha kwamba tunalinda kile kipaji cha huyu mwanafunzi, haijalishi kwamba yeye ni daktari, yeye ni mfamasia, yeye si ni nani, lakini kama ana kipaji chake kingine, na sisi kama taasisi tunavilinda vile vipaji. Ndio maana nikasema kuna wakati ambao tunakuwa tuna michezo mbalimbali ambapo wanafunzi wetu hawa wanaonyesha baadhi ya vipaji vyao. Maanake sasa kama huyu mwanafunzi unaona kwamba ana kipaji fulani, kwa hiyo inakuwa pia ni kama platform ya yeye kwamba anakuwa na kipaji hicho, lakini pia anakuwa na ujuzi mwingine kwamba wewe ni unakuwa ni mcheza mpira mzuri, lakini pia wewe ni daktari. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kitaharibu kwamba kile kipaji chake. Kwa hiyo mimi na imani tu kwamba kipaji kiende pamoja na nini na elimu.
na elimu
Kwa hiyo na sisi kama taasisi tunahakikisha tunalinda hivyo vipaji. Mtoto ana kipaji, tunahakikisha tunalinda kile kipaji na muda mwingine tunaamua kumsaidia huyu mwanafunzi ili aweze kutimiza ndoto zake ambazo kama kweli amezamiria kuendeleza yeye mwenyewe kile kipaji chake na dhamira yake hiko hivyo, kwa hiyo tutamfundisha hapa darasani, labda ni tabibu au ni mfamasia, lakini pia na kumpa dira zingine nzuri za kuhakikisha kwamba kipaji chake kile ambacho anacho anaweza akakilinda tu. Cha msingi tu ni kwamba kile kipaji hakumpeleki sehemu ambayo ni mbaya zaidi.
akiendeleza.
Kama ni sehemu nzuri inakuwa ni the best zaidi kwake.
Okay, asante. Kwa kumaliza, tunaomba tukupatie nafasi kwa ufupi kama ya sekunde 30 mpaka dakika 1 uweze kuwakaribisha au kuwataarifu wazazi wanaotamani kuwaleta watoto wao ndani ya chuo cha K's.
Asante sana ndugu mtangazaji. Cha kwanza niseme nimefurahi sana kuwa hapa kwenye kipindi hiki kutoka K'S Royal TV.
Ndio.
Kwa hiyo basi nami nipende kushukuru wewe, lakini pia nitumie fursa hii kama sehemu ya kuwakaribisha wazazi, walezi na wadau wote wa elimu kuwakaribisha katika chuo chetu. Chuo chetu kama nilivyozungumza ni chuo ambacho ni bora sana na tunatoa mafunzo kwa kozi mama kwa sasa hivi ambazo ni hizo mbili, ambazo ni afisa utabibu au clinical medicine pamoja na famasia ambao ni pharmaceutical sciences. Sasa ili vijana waweze kujiunga na chuo chetu, kuna vigezo ambavyo vipo ambavyo vimewekwa na serikali ambavyo ndivyo na sisi kama taasisi, kwa sababu ni wadau wakubwa wa serikali, kwa hiyo manake tunafuata misingi yote ya kiserikali. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye atahitaji kumleta mwanafunzi hapa chuoni kwetu kwa ajili ya kusoma masomo ya uafisa tabibu, anatakiwa kuwa na D3 ambazo hizo D3 zinakuwa ni katika masomo matatu, yaani physics, chemistry pamoja na biolojia. Lakini kwa upande wa famasia wao ni D2 kwa somo la chemistry pamoja na biolojia. Lakini kwa upande wa computer application hapo ni mtu mwenyewe kuwiwa, mzazi au hata kama ni mtu mzima au kijana, we mwenyewe unaweza ukaja ukapata haya mafunzo, na cheti tunatoa kwa sababu tumepewa pia mamlaka kutoka NACTVET pamoja na VETA kwamba tunaweza tukatoa mafunzo haya na tukatoa hicho cheti na hicho cheti kikatumika kabisa maeneo yote. Lakini nilizungumza kwamba tuna hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii wenyewe wanapatikana katika mitaa yao, kwamba mitaa yao wenyewe wana kupitia vikao ambavyo vinaendeshwa na halmashauri ya mtaa au ya kijiji, wanapatikana kwa hayo mazingira. Kwa hiyo wao wanaomba maombi yao moja kwa moja serikalini, na serikali ndo ambao wanatuletea hao wanafunzi ambao tayari wameshapitishwa huko kwenye mitaa yao. Namna ya kuweza kutupata sasa ili kupata huduma zetu, kuna namba za simu hapo ambazo zitakuwa zinapita na mawasiliano mtayaona. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge na chuo chetu bora kabisa cha afya ya sayansi K'S Royal ambacho kiko Soweto, Mbeya mjini. Karibuni sana.
Asante ndugu mkuu wa chuo kwa muda wako ambao umeutumia katika kutoa taarifa zinazohusiana na chuo chako kupitia kipindi chetu cha sekunde 360 ndani ya K'S Royal College TV. Ndugu mpenzi mtazamaji, hayo uliyasikia yote ni kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K'S Royal kilichopo Soweto jijini Mbeya. Wametuambia kwamba kozi wanazozitoa ni kozi mama mbili kwa maana ya pharmacy pamoja na clinical medicine kwa maana ya utabibu, lakini pia wanazo kozi ndogo ndogo ikiwemo kozi ya muda mfupi ya kompyuta ambavyo vigezo vyake tunaweza tukasema ni maamuzi ya kwako mwenyewe. Lakini pia kwa upande wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao hao wanachaguliwa kwenye mitaa yao na inasimamiwa na serikali yenyewe. Kwa hiyo kwa hayo na mengine mengi, usichoke kufuatilia vipindi vyetu vya sekunde 360 kupitia K'S Royal College TV. Ulikuwa nami Eli Mpagike na nyuma ya kamera tulikuwa na Mloe John. Na kama una swali lolote kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K'S Royal College, utaacha comment yako hapo chini na utapata majibu stahiki kwa wakati. Asante sana. Lakini ndugu mkuu wa chuo, ulituambia kwamba chuo chenu kinaruhusu michezo na tunajua chuo chenu kina mashabiki, lakini na wewe pia ni shabiki wa timu fulani. Tuambie wewe hapa ndani ya Tanzania, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kwa hapa Tanzania ni mshabiki wa mnyama mnyama Simba kabisa, mzee Bayo Bwera, Bayo Bwera.
Mnyama kabisa. Okay, sawa. Jana mtani amefanya miujiza bwana, amefufukia kwa mtu
Mtani bwana pale ni nguvu ya soda tu. Kwa ni nguvu ya soda kwa atarudi kule kule tu. Kwa naamini tu mambo yatarudi kule kule.
kwamba hawezi akaendelea tena. Asante sana na karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.